Pata injury yangu ilikuwa mechi ya FA, ilikuwa tunacheza na Simba. Ile mechi kama ulikuwa unakumbuka, kulikuwa na mvua. Kwa ile mvua ilisababisha mimi nilikuwa nakimbia nikawa nimestop ghafla. Nilivyo stop nikawa mguu yani umeteleza. Kwa nikawa nime overstretch eneo ya groin hapo. Kwa nilifanya vile nikapata maumivu fulani nilisikia tap, lakini unajua ukiwa damu ikiwa inachemka maumivu yasikii kwa sana. Umeona? Kwa hiyo ilinipelekea mimi kuendelea na ile mechi mpaka ilivyoisha ile mechi. Nilivyotulia sasa usiku ndo nikahisi hapa panauma. Lakini nilikuwa nimewekea barafu, nimemeza dawa, basi nikawa naendelea kucheza mechi zingine mpaka ligi ilivyoisha. Kwa mpaka namaliza mechi ya mwisho nafikiri na ya Kagera, asubuhi sikuweza kuamka. Yaani nilikuwa nasikia maumivu makali sana. Kwa hiyo ile ilikuwa kosa ambalo mimi nimelifanya. Like kama nilivyosikia maumivu ningekuwa nimeongea na daktari kwamba akanishauri mapema nifanye nini, lakini mimi nilichukulia maumivu ya kawaida sababu unajua sometimes unachukua goti linauma, unacheza inakuwa inapotea. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimefikiria ile ile kwamba ni groin ambayo ya kawaida tu kama inavyotokeaga tena inapotea. Kumbe kulikuwa na muscles fulani imekuwa imechanika hivi kidogo. Kwa hiyo mimi nilipokuwa nacheza nilikuwa naiongezea.
Kuanzia alivyokuja tuko naye for almost one month. Tofauti ni kwamba alivyokuja kuna vitu vingine alikuwa hawezi kufanya. Sasa hivi anaweza kukimbia, anaweza kuruka na misuli unaona kabisa kwamba inaongezeka strength from the first time tulipokuwa naye.
Pale nilipochaguliwa timu ya taifa nilikuwa nishaumia, tukasafiri kwenda South Africa. Kama kumbuka sikuchaguliwa muda wa ligi ilivyoisha, tulikuwa tumeenda likizo kidogo. Nilikuwa nafanya mazoezi nyumbani. Kwa sababu ilipita kama wiki tatu, wiki mbili, nilikuwa nafanya mazoezi na nikajihisi kabisa nimepona. Ila nikaja kutonesha tena mazoezini, nilikuwa naruka mpira wa juu. Kwa hiyo nilivyoruka hivi nikaanza kusikia maumivu makali. Wakati huo nishakuwa timu ya taifa. Muda huo imani yangu na imani ya kocha hata madaktari timu ya taifa kwamba mimi nitakuwa katika hali nzuri na nitaweza kucheza yale mashindano. Yaani wote ilikuwa imani yetu moja. Na mimi nilikuwa sometimes najisikia vizuri hivi, umeona? Lakini muda ulivyokuwa unaenda ilikuwa inakataa kabisa. Kwa kule kule wale madaktari timu ya taifa wakaorganize na uongozi wa Azam FC, Azam FC wakamtuma dokta wetu Dr. Mwankemwa akanifuata pale na wakashirikiana kidogo hivi na madaktari wa timu ya taifa. Ikabidi mimi nitoke niende mji mwingine ambao ilikuwa nafikiri Pretoria. Pretoria nikaenda hospitali pale. Nikaenda hospitali nikafanya uchunguzi, yule daktari akasema kuna muscles imeachia, ila kuna dawa nitakuandikia. Akatuandikia pale plaster ambayo nabandika hivi, kwa ambaye usifanye mazoezi muda wa wiki 6.
Kwa watu ambao wame undergo surgery wanarudi nyuma kwa hali yao, kama watu ambao wanacheza mpira, watu ambao wako kwenye sports wanakuwa weak cause wakishafanyiwa surgery kuna wanaambiwa wasifanye mazoezi kabisa, wanabidi wasubiri kidonda kipone. Ile muda wanapoteza nguvu za misuli, so wakisharudi kwenye physiotherapy kama hapa rehabilitation, tunaanza kuwafanyia mazoezi step by step. Kuna mazoezi ya kufanya kwa wiki moja, wiki mbili, hadi ikifika 3 months inabidi ufanye mazoezi yake. Na kwa sasa hivi kama alivyokuja nilivyosema, alikuwa hawezi kukimbia, tulikuwa tumruhusu, na sasa hivi anaweza kukimbia kama video zingine mtaziona alivyokuwa anakimbia na kuruka. We are preparing him kwamba by January arudi kucheza na wenzake.
Sijui taratibu za kidaktari, lakini nafikiri ndio ilitakiwa muda ule ule nifanye surgery. Lakini yeye alikuwa amenipa dawa, lakini nishakaa muda mrefu tena naanza mazoezi bado. Ndo timu yangu na uongozi wakaorganize tena, nimerudi tena South Africa. Mara ya pili nafikiri, mara ya pili ilikuwa Cape Town, nilienda Cape Town. Kule pale nikaenda nikafanya vipimo, ikaonyesha vile vile ile nyama bado haijaunga ambayo imeachia ile pale. Nikafanya operation pale. Kono ikawa iko hivyo. Nilipofanya operation nikapewa muda tena, muda wa kwanza nilipotoka kwenye operation niliruhusiwa kutembea, nikatembea bila magongo. Nikatembea, lakini maumivu nilikuja kusikia baadaye. Yaani asubuhi nilipokuwa naamka nilikuwa nasikia maumivu sana. Ile hali imeenda wiki moja ikawa inapotea inapotea mpaka kidonda kikawa kimeunga haraka, sababu nilikuwa sina movement yoyote, nilikuwa nikulala hivi basi. Nikapewa wiki 6 ambazo naweza nikaa natembea ni kawaida tu. Ilivyoisha ile wiki 6 nikawa natembea, baskeli, piga abdominals. Nikaandikiwa muda mwingine ulipofika, baada ya muda fulani hivi nilipewa nianze mazoezi, na nafikiri nikaja kwenye hichi hapa kituo cha rehabilitation nika nimeanza mazoezi. Kwa mpaka leo naendelea vizuri, nishaanza kukimbia, nimeanza kucheza, kupiga mpira kidogo kidogo.
Advice kwa sasa hivi, kama kesho ndio siku yake ya mwisho, akirudi anaingia light training ambao akishaanza tayari, ameongea na coach wake, doctor wake sorry. Ana join na wenzake, but his exercise iko light kidogo, lakini mpaka January atakuwa ashaingia na wenzake.
Kwa program zao nzuri, nimezipenda, namshukuru mpaka sasa hivi. Nilikuwa siwezi kukimbia, nimefika hapa siwezi kukimbia, siwezi kupiga mpira, nilikuwa nasikia maumivu, lakini sasa hivi niko fresh, namshukuru Mungu. Nimekaa nje ya uwanja takriban nafikiri miezi 5, na kama unavyosema kweli nilikuwa niko katika njia mzuri, yani nilikuwa katika mnani mzuri, ila hiyo kitu inatokana na akili yako wewe unavyoiweka. Tushazoea mara nyingi kwamba mtu anaweza akakaa nje miezi mingi alafu akawa anarudi kiwango chake hakijakuwa vizuri. Of course inakuwa hivyo, lakini pia inatokana na mtu huyo yuko vipi. Inatokana kwa mimi naamini nitakuwa vizuri. Yani kikubwa nipate nguvu, sababu kama hivi sasa hivi natafuta miguu yangu naitafutia sana nguvu, sababu nilikuwa nimerest sana, sifanyi kitu chochote. Kwa hiyo nikipata ile nguvu na akili yangu ya kwamba nimepona ikirudi, nafikiri nitakuwa nafanya mambo ambayo nilikuwa nafanya inshallah. Ushauri kwa wachezaji wenzangu kwamba mchezaji, yani ukiwa umecheza, umeumia, umesikia injury, usichukulie injury ya kawaida. Yaani nenda kwanza kwa daktari umsikize anakuambiaje. Kwa sababu hayo mambo ndo ambayo yamenitokea mimi. Light ningekuwa nimefanya vile, ndio mipango ya Mungu, lakini light ningekuwa nimefanya vile, nimeenda kusikiliza ushauri wa daktari hivi hivi. Na mimi ujue nilikuwa nasema mimi ujue uruka yangu unajua ile kwamba nafanya vizuri, kwa always nataka nicheze nifanye vizuri. Lakini hivyo mtu usiangalie, angalia kwanza afya yako, pona uanze majukumu yako kawaida.
Wasikilizeni madaktari. Akishaambiwa mtu ana injury, inabidi amwone daktari. Kama anahitaji surgery, afanyiwe surgery, because kuna cases nyingi ambao unakuta mchezaji ana injury, analazimishwa kucheza, anapata injury nyingine inamsababisha tatizo kubwa zaidi ambayo alikuwa nayo. Nao tumepata wengi So advice kubwa, make sure mchezaji akisema ana injury, anapelekwa kwa daktari, anapigwa vipimo na daktari akimwambia asifanye mazoezi kwa muda huu, afanye mazoezi haya, aache yale mengine, itabidi mfuatilie. Hayo, very important.